Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu apewe sifa. Kwa majina naitwa Eunice Filipo, nimetokea King'ori.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amina.
Nilikuja hapa siku ya kwanza kwenye mkutano huu. Nilipofika kwenye huu mkutano, kwanza kabisa kuingia kwenye ile eneo ambalo watu wamekaa kwenye viti, nilihisi nguvu ya pekee kabisa. Nilipokaa nikiendelea na mkutano, ni wakati wa mtumishi alipomaliza kuhubiri, akatangaza kila mtu aseme hitaji lake. Na mimi nikajisikia pale nilipokuwa. Nikasema Mungu, leo nataka ili tatizo liondoke.
Ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa na tatizo la uvimbe kwenye koo.
Ulikuwa na uvimbe kwenye koo.
Yaani ndio.
Haya.
Sasa nikinywa maji pengine kwamba ninywe kwa shida sana.
Oh.
Kwa upande mwingine alikuwa nakula hata chakula kwa shida. Na nilishaenda hospitalini nikafika kule wakaniambia wananifanyia upasuaji, nikakataa nikasema oh Mungu unaweza. Nilipofika mahali hapa, nilipotoa hilo hitaji, nilimwona Mungu kabisa, manake nilishika pale nikakuta uvimbe hamna.
Uvimbe hamna.
Yaani haupo kabisa. Yaani umeyeyuka kabisa kabisa.
Mpe Yesu makofi ya kilo wewe. Oh. Mungu akakuponya mama kimuujiza.
Kimuujiza kabisa. Na mimi nilipeleka mahitaji mawili. Na miguu yangu ilikuwa na matatizo, nikasikia nguvu mpya.
Amen.
Yaani kama natembea kabisa.
Amina.
Nina mume wangu ambaye amefungwa miaka 20 kwa sababu alipata tatizo kuanzia mwaka 2000.
Oh. Ndio.
Nilipofika tu nyumbani alinipokea kwa furaha.
Oh.
Akaniambia pole. Na mimi nikajisikia furaha. Usiku alikuwa halali kabisa.
Amina.
Lakini usiku alikuwa halali kabisa.
Usiku ulikuwa halali? Anaumwa au unafanya?
Anapiga kelele tu kwa sababu alifungwa ufahamu.
Oh.
Yaani usiku ni mateso kabisa.
Kwa hiyo baada siku hiyo, baada ya mkutano juzi umeenda nyumbani ukakupokea, amelala hajasumbua.
Yaani tumelala mpaka nilipofika asubuhi kuamka, kwa vile nilikuwa silali kwa muda mrefu siku nyingine.
Ukalala mama.
Nikaamka nikaona ni saa 12 asubuhi.
Mpe Yesu makofi. Nenda kwa amani mama, Mungu akubariki sana, asante sana. Watu wanateseka, adui anajua kutesa watu. Hata saa ambayo Mungu ametupa kulala ndio unakuwa mlinzi. Unalinda watu wengine. Nakwambia Mungu ni mwema sana.